Mimi msimamo wangu, asante sana kwa majina. Kwanza naitwa Nywele Souz, hivyo ndio jina yangu yenye media. Mimi naweza sema mafans wa Willy Paul na mafans wa nani wa Diamond wanapigana, lakini mimi naweza sema hivi, mimi siwezi pigana na mtu juu ya pesa ya mwanaume. Willy Paul najua amenunua watu, lakini kusema tu kweli ya kiroho, ile kitu inatoka kwa roho yangu, Willy Paul ana urafiki Kenya. Kusema tu kweli, hata sasa uweke ngoma za Diamond huku na uweke ngoma za Willy Paul, ngoma za Diamond ni ngoma zenye ziko na mafundisho, my friend. Wana wa TZ wanajua ngoma hizi, bongo wametushinda, si kama Wakenya. Tuseme tu kweli, ule Mkenya mwenye anajaribu bongo maybe ni Otile Brown, lakini kuniambia Willy Paul, Willy Paul kitu ya kwanza hana talent ya ngoma. Kwa hivyo Willy Paul kushindana na mtu kama nani Diamond, hiyo ni kama unashindana ndovu kukunia, my friend. Diamond amemshinda by far. Angalia wenye wametoka kwa Wasafi nini? Wasafi Records. Angalia mtu kama Mbosso. Ni mtu ambaye ako na talent. Angalia Rayvanny, ni mtu ambaye ako na talent. Sasa angalia mtu kama Zuchu. Watu ambao wako na talent. Angalia kama mtu kama Nandy. Unaona? What is it ni watu ambaye wako na talent ya kuimba bongo. Kwanza Kiswahili yao ina flow. Huwezi compare na hii Kiswahili yetu ya Kenya, Kiswahili ya Mluhya, Kiswahili ya handi handi. Utaimba nayo bongo aje? Tuongee ukweli, my friend. Those people wako juu yetu kwa kuimba. Hapo nakubali. Ile ngoma ya Wajaluo yenye najua, ngoma ya Kenya inajua iko mbele, ni ngoma ya Kijaluo. Hizo zingine ni null and void. Hizo ni theory, my friend. Kwa hiyo mimi nikisimama na Diamond, sasa nasimama na Diamond kwa ubaya. Diamond ni mtu ambaye ako na talent. Ni mtu ambaye ako na talent. Alafu ukiangalia Willy Paul venye pia alipigwa. Willy Paul aliingia na hii nini yenye mafans wenye wako. Mbona hakuingia kwa gate ya VIP? Yeye ndiye alichokozana. Kwa hivyo kama alipigwa na mtu hana talent, mtu ameingia kwa njia mbaya, wacha pigwe. Usitete mtu ni Mkenya. Mkenya na anakosa. Mkenya na hana talent. Talent ya Kenya ya bongo unaweza compare na talent ya Tanzania. Kenya wenye wako na talent, Khaligraph Jones na Otile Brown peke yake. Au wengine hiyo hiyo ingine, my friend, tuache uongo. Hakuna Mkenya anajua bongo. Hakuna. Hapa ni Khaligraph Jones kwa kurap. Hiyo ni dunia mzima inajua Khaligraph Jones. Ukiangalia mtu kama Otile Brown anajaribu, ni mtu ambaye anajua kuimba. Juu amekaa coast coast kidogo. Lakini kuniambia ati Willy Paul Kiswahili ya Mluhya inaimba bongo aje? Ati handi handi. Hiyo ni Kiswahili gani? Tuwache uongo, my friend. Diamond alipiga Willy Paul kwa sababu Willy Paul ndiye alikosa.
Yes.
Angeingia side ya VIP angepigwa. Lakini yeye ni mtu mwenye hajasoma, hajui Kiswahili, ana talent, anaingia mahali yenye hafai kuingia.
Eyawa.
Imagine.
Huyu ni mtu mwenye anafaa kushikwa fungwe kwa sababu alienda kuharibia mtu platform yake. Ye mbona hajawahi itwa Tanzania aende kuperform? Diamond hapo wakati Raila alikuwa anataka kusimama president, Diamond alikuja Kenya na akatoka katikati ya mafans hivi akitembea akienda kwa Raila. Ni mtu ambaye hana upendeleo, ni mtu ambaye hana ubaguzi. Lakini Willy Paul mara sijui amevaa nguo inafanana madancers, mara sijui kichwa ameweka sijui dai. My friend, wache ufala wa Kenya. Tukubali ushindi. Watanzania wametushinda kwa bongo.
Hapo hapo.
Eyawa.
Tuongee ukweli. Ule mwenye anajaribu ni Otile Brown.
Yes.
Mtu wa pili kwa kurap hiyo hata Watanzania wanajua. OG Khaligraph Jones.
Nimetoka Nondo.
Best enough.
Lakini hao watu wengine hizo ni theory, my friend.
Yes. Yes.
Hakuna ngoma hapo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naongea na ukweli. Si ati nanunuliwa, naongea ukweli.
Ni kweli. Hapo ni kweli.
Diamond ako na talent.
Eh.
Na mimi naweza sema hivi nikiwa hapa Jacaranda. Diamond, Zuchu, Harmonize, Mbosso, sijui mwingine anaitwa nani?
Rayvanny.
Rayvanny.
Eh.
Mimi ni fan yenu sugu hapa Kenya.
Lava lava. Au makina lava lava.
Mimi content yenu nimepiga lava lava. Nyinyi watu mko na talent. Kuna mwingine hapa anaitwa Barnabas. Ninaye ana kasoro, kwa nini nipashe kiporo na uliniacha chochoro bila hata godoro, penzi kiberiti asha.
Eyawa.
Huyu ni mtu ambaye ako na talent.
Isikia tu.
Yaani ukiwachana na bibi, at least unaimbia bibi wimbo yenye hataki akisikia.
Utunzi tu. Eh.
Ha? Ati ninaye ana kasoro, kwa nini nipashe kiporo? Nishawachana na wewe, kwa nini tena nipashe kiporo? Unasikia? Yaani ugalilala.
Unasikia?
Diamond
Mwingine akitoka anasema mwambie mimi bebe rusi jogo la pashaka. Unasikia? Ngoma ya kuvutia, my friend.
Kama Mbosso.
Kama Mbosso.
Kama Mbosso, My friend. Tuwache hizi.
Hiyo Poze anaimba hapa tutanitia kitanzi.
Tuwache ati utanitoa kitanzi na anafanya kichwa hivi.
Utanitia kitanzi. Inajua utanitia kitanzi.
Utanitoa kitanzi. Hizo ni ngoma gani?
Ujitie sasa Diamond amekuwa Simba Kenya.
Na ngoma za Kiluhya, Kiswahili ya Kiluhya, utanitia kitanzi handi, utanitia kitanzi handi.
Utanitia kitanzi handi.
Hizo ni Kiswahili gani?
Handi.
Tukubali Watanzania wametushinda.
Enyewe.
Willy Paul, wewe hujui ngoma. Wewe enda ufanye mjengo.
Yeah.
Wachana na ngoma.
Alishindwa na Roho Mtakatifu.
Diamond, namba yangu ni 0701 708235.
Hapo.
Niite Tanzania, hata mimi ni celebrate Tanzania na nyinyi, niingie ngoma yenu moja free, ni dance ngoma yenu.
Yes.
At least mi pia unipeka kitu bwana, nikuja nikula Christmas.
Hapo hapo.
Wachana mwenye ana talent.
Yes.
Aenda kufie mbali.
Huyu anaitwa Tall Baga.